Zangu leo nataka nizungumze na wajasiriamali, bodaboda na bajaji, wakulima, wavuvi na wakulima wa mwani katika eneo hili. Mengine mengi tumeshayasema katika mikutano yetu ya kampeni. Leo napenda nijikite katika maeneo hayo. La kwanza kuhusu wajasiriamali. Natambua maombi yenu yale mlionipa mwaka 2020, mengi tumeyafanyia kazi. Yalikuwa ni kwamba tuweke mazingira mazuri ya kufanyia biashara, tuwape mafunzo ya shughuli zao, tuwape mitaji isiyokuwa na riba na tuwape tozo nafuu kila mwezi badala ya kulipishwa kila siku. Tunachosema ni kwamba tuliahidi kujenga masoko makubwa na madogo. Tumejenga masoko makubwa ya Chuini, Mwanakwerekwe, Jumbi na sasa hivi linakamilishwa la Mombasa, na tayari michoro kwa ajili ya kibanda maiti imeshakamilika na fedha zipo, karibu ujenzi utaanza. Kwa hiyo masoko makubwa tunaendelea nayo.
Mwinyi maendeleo, Mwinyi daktari, Mwinyi masoko, Mwinyi hospitali, Mwinyi madaraja, oh Mwinyi we hodari.
Kwa hivyo tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa wajasiriamali. Natambua bado wengi wapo wanahitaji maeneo mazuri kwa sababu masoko yetu bado hayajakidhi haja. Kwa hivyo tutaendelea kujenga maeneo mikoani, wilayani na haya makubwa ili kuhakikisha kila mjasiriamali, kila mfanyabiashara anafanya biashara zake katika mazingira mazuri. Pili, tutaendeleza kutoa mafunzo kwa wajasiriamali. Mafunzo yanayotolewa na zile taasisi zinazotoa mikopo, tumewaagiza kwamba watoe mafunzo kwanza ndio watoe mikopo ili watu wafanye biashara zao vizuri. Lakini tutahakikisha pia mnapata zile alama za ubora, mafunzo ya alama za ubora ili bidhaa zenu ziwe na thamani zaidi. Kwenye upande wa mitaji tumetoa mpaka sasa hivi bilioni 96 kwa wajasiriamali mbalimbali bila ya riba. Lengo na madhumuni ni kuongeza fungu hilo maradufu mwakani katika miaka ijayo ili tuwafikie wale wote ambao hatukuwafikia katika awamu hii. Lakini vile vile kwa wale wote ambao wameweza kurejesha mikopo ile, tutawapa awamu ya pili kiwango kilichokuwa kikubwa zaidi ili biashara zao zikue zaidi. Kuhusu tozo katika maeneo ya kufanyia biashara, nilishasema na natoa tena maagizo kwamba masoko haya lengo letu ni kuwapa watu mazingira mazuri.